Basi nikawa nimeanza sasa kazi rasmi
Ya kutoa kafara kupeleka kwa huyo malkia.
kutoa kafara huyo malkia. Basi mfano sasa kazi ya kwanza yani katika yani haya bwana, ukiangalia maisha bwana, unaweza ukaona samba, mbona tukio hili la kinyama pia, kumbe sio la kinyama, ni aina tu watu ambao wapo katika ulimwengu huo wanaamua tu kuwafanya binadamu kama si nisemaje, yani watu ambao hawana thamani, yani hawana thamani kabisa. Kwa sababu ilikuwa hivi, kuna mtu alikuwa anataka yeye malkia alikuwa anataka damu yake. Sasa akawa amenitengenezea mimi nimpatie ajali. Na hiyo ajali ipo yani nisemaje? Yani watu wasafiri ni wengi ambao wanatakiwa ni mtu huyu mmoja. Alafu wasafiri ni wengi. Nikaambiwa sasa, nikapewa lada zote. Bwana, huyu mtu yupo katika gari fulani, kampuni fulani, na tukio inabidi ulifanye sehemu fulani, na anatakiwa ni huyu tu peke yake. Sasa mimi nikaa yani kwa kibinadamu, tukirudi kwa kibinadamu zaidi. Sasa kama mtu kwa nini asimfanyie kwa yeye ipo katika hiyo ajali? Kwa nini sababisha ajali watu waumie, watu wengi, afu mtu anatakiwa ni mmoja? Yaani mimi mwenyewe kana najiuliza kwa staili, kwa sababu hata mimi sijafika hatua hiyo. Yaani kama nikitaka mtu fulani siwezi nikazuru watu wengine ili wafanyaje waingie katika matatizo kwa sababu ya mtu mmoja, hapana. Sasa kwa sababu nishaambiwa nitimize amri na sina jinsi, itabidi nifanyaje? Na jinsi ya kusababisha ajali ni kitu kidogo sana.
I say ulikuwa unatoa kafara roho za watu wengine ambao hazina hatia, mfano hao ambao haujapointiwa kuwatoa, lakini wewe ulikuwa unawatoa. Kwa hiyo matukio yakaendelea hivyo.
Sasa nakumbuka hiyo kuna nilipewaga watumishi wa Mungu wawili ambao ni wachungaji na sio maarufu sana, lakini waumini wanaamini sana. Nimefanyaje niwatoe kafara? Nilipopewa ile oda nikaa mtumishi mmoja nikamfuata kwa sababu alikuwa kwenye mkutano. Huyo mtumishi wa Mungu alikuwa kwa kumwangalia hivi au kwa maneno na kumsikiliza hivi, alikuwa hana power yote na hana nguvu yote ya kimungu. Alikuwa ni bla bla tu, maneno mengi, lakini watu walikuwa wanamkubali sana na alikuwa anampenda. Huwezi amini huyo mtumishi nilifanikiwa kumuua, lakini muumini wake mmoja ambaye ana nguvu sana za kimungu. Yaani muda mwingine watumishi wanafundisha watu masuala ya kimungu na sasa wale waumini wao ndio wanashika imani ya kimungu kushinda hata yeye mwenyewe mchungaji. Basi
Yaani unataka kuniambia yule mtumishi ambaye ni muumini wa kanisa ndiye ambaye alikuwa na nguvu na imani kubwa thabiti ya Mungu tofauti na yule aliyekuwa akimuongoza kwa maana ya mchungaji.
ndio. Sasa hiyo tukio ilikuwa hivi, alikuwa mtumishi wa Mungu alikuwa kwenye mkutano. Sasa nikaa nimepewa hiyo, kwa sababu kama nilivyokuambia nimepewa oda ya wachungaji wangapi? Wawili. Sasa naanza na huyo mmoja afu nafuata mwingine. Lakini sasa kwa sababu alikuwa kipindi ambacho nahangaika na yule kumtoa yule mchungaji, kuna waumini fulani wakawa vimbelembele tu kabla ya kutaka kumtetea yule nani mchungaji, yani wanamtetea kwa njia nini? Kwa njia ya Mungu zaidi. Sasa wengine hao nilidi nao ambao walikuwa na imani feki za Mungu, nilidi nao na pamoja na mchungaji. Lakini huwezi amini mtumishi, yani huyo muumini mmoja ambaye nilimshindwa alikuwa na nguvu za Mungu, ana power sipata kuona. Yani yule yani katika na yule sio mama mchungaji, yule alikuwa ni muumini. Alikuwa ni muumini, alikuwa na nguvu sana za Mungu. Kwa hiyo unaona kama tukio kama hilo, yani mtumishi ana nguvu za Mungu, lakini muumini wake ndio ana nguvu za Mungu. Hapo kuna kitu umegundua moja kwa moja. Basi nikaa nimemfuata huyo mtumishi mwingine ambaye huyo mtumishi sio maarufu, yupo huko Dar. Sio maarufu na ana nguvu sana za Mungu. Unaweza kusema na waumini wake ni wachache, lakini ana nguvu sana za Mungu. Huyo mtumishi wa zamani nilimshindwa. Yaani jiulize sasa, napigana na nguvu za kuzimu huyo mtumishi. Yaani ingekuwa kuna uwezo wa kumtaja ningemtaja tu, lakini itakuwa labda namtengenezea labda brandi au hivi na hivi, lakini ingekuwa kuna uwezo wa kumtaja ningemtaja tu, lakini
Yeye si maarufu,
Kwa sio maarufu, yani sio maarufu hata kidogo.
ila yeye ana nguvu za kweli.
Ana nguvu kweli za Mungu. Yani huyo nilipambana naye takribani nahisi kama hata wiki 3 hivi kwa ajili tu ya kumtoa, lakini niweze mimi nilimshindwa. Alipigana sana na nguvu za kuzimu.
Yupo mpaka sasa.
Yupo Dar es Salaam, yupo na hadi sasa, na kanisa lake lipo. Na kanisa lake hadi sasa lipo huko, lipo Dar huko.
Unaweza kumtaja sasa, kama si maarufu unaweza kumtaja pia.
Kwa mtumishi wa Mungu anaitwa mtumishi sasa, lakini sio mbaya hata nikimtaja kwa sababu nimemtaja kiimani zaidi na kwa kufanya kazi ya Mungu inavyotakiwa. Mtumishi anaitwa Mtumishi Lazaro Jafet. Yupo huko Chanika huko kwa Dar es Salaam. Huyo ni ndio mtumishi huyo, ni ana nguvu sana za Mungu.
Lazaro Jafet,
Yaani sio kwamba labda namsifia na sio maarufu, sio kwamba labda namsifia labda hivyo, hapana.
ambapo yeye sasa wewe ulifahamu vipi kama yeye huyu ana nguvu za kweli?
Simpi brand wala.
Ulienda kumjaribu kamshindwa ama ilikuwaje?
Nilijaribu nikamshindwa, na nilimshindwa kweli, sikufanikiwa kumtoa kafara. Sikufanikiwa kabisa. Ndio maana nakwambia hivyo. Huyu ana nguvu kweli za Mungu. Yaani tofauti na watumishi wengine labda bla bla nyingi, nguvu za Mungu hana. Huyu ana nguvu kweli za Mungu na abarikiwe popote alipo huko. Basi nikawa nimepewa kazi hizo ili nitimize, na kweli nikawa nimezitimiza kazi nyingi sana. Kazi nyingi sana. Mwisho wa siku sio kwa watumishi tu kutumwa kazi, hadi kwa mashehe wakubwa, sababu sikuishia kwa watumishi pia, kama navyosema watumishi, na kwa mashehe, kwa watu maarufu pia, ambao labda anataka kuwa maarufu. Sasa mwisho wa siku wana yani ili mradi tu wengine wavutwe kuwa katika ufalme wa kuzimu, na wengine waharibiwe katika mafanikio yao. Kuna watu kibao wengi sana ambao walingebidi kwa kiuhalisia na kwa kiimani zaidi, ungebidi wawe watu wakubwa sana, lakini kutokana na watu ambao hawapendi watu wafanikiwe, basi mwisho siku unaenda unaazima kama hivyo nilivyokuambia nyota zao, ambao labda alikuwa na nyota kubwa, mwisho siku unafanyaje? Unashusha nyota, wengine waui, lakini afu muda mwingine usione labda unafanya labda hayo matendo wewe mwenyewe tu imani za kibinadamu zinakuja, imani za kibinadamu zinakuja, lakini kwa vile umetumwa kazi na lengo yani lengo kama kawaida ndio nakwambia kwamba lengo langu kubwa nilikuwa nataka niwe nini? Niwe mtu mkubwa na niwe tajiri. Na niwe yani nisiwe mtu mdogo mdogo. Ndio maana nilikuwa nafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo nikifikiria tu eti niweke imani za kibinadamu zaidi, mwisho wa siku nitafanyaje? Nakuwa nimefeli, ambapo nilikuwa kwa kipindi kile nilikuwa najiona nipo sahihi, lakini nilikuwa napotea.
Yes, bana, mambo vipi? Ni siku nyingine na ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu bora na pendwa kabisa cha Mikasa, na huu ni mwendelezo wa stori yetu ya brother ambaye huyu yeye aliwahi kuwa kiongozi wa majini na wachawi huko kuzimu, na amefanya matukio mengi sana ya kutisha, na kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kutujuza vitu vingi sana, na kwa sababu bado tuko naye hapa tutazidi kufahamu vitu vingi sana, na watu wamekuwa wakiuliza maswali mengi sana kuhusiana na vitu ambavyo walivikuta huko na mambo ambayo alikutana nayo na vitu ambavyo wanavifahamu zaidi. Kwa hiyo nitakuwa nasoma baadhi ya maswali yenu, na ninapopata wasaa basi wa kumuuliza nitamuuliza kabla ya kuanza kipindi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walishusha maoni yao kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo walikuwa wanataka kuvifahamu, basi na mimi nachukua wakati huu kuweza kumuuliza na yeye atatujibu hapa moja kwa moja. Kuna mdau fulani aliuliza kuhusiana na nyota. Aliuliza kuhusiana na nyota na alisema kwamba nikuulize kama kuna nyota ambazo hazichukuliki, na hizo nyota ambazo hazichukuliki je, zipo? Na kama zipo zinakuwaje? Yani inakuwa kuwa vipi mpaka hizo nyota inakuwa hazichukuliki?
Zipo nyingi sana nyota ambazo hazichukuliki kutokana na huyo mtu ambaye anachukulia hiyo nyota yupo katika mazingira gani, ndio maana inakuwa nyota hazichukuliki. Yani mfano kama mtu ana nguvu sana za kimungu, mfano mtu amezindikwa mazindiko makubwa, yani analindwa, kwa ngumu sana kwenda kuchukua hiyo nyota. Yani utakuwa unapigana na vitu ambavyo ni vigumu sana kuichukua hiyo nyota yake huyo mtu. Ni hivyo tu.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake mtu ambaye yuko na ile nguvu kabisa ya Mungu na kama mtu amezindikwa kwa design gani? Kwa sababu ninavyosikia huko kuzimu ndiko ambako kuna uchawi wa mwisho ambao umeshindikana. Sasa huyu anakuwa amezindikwa na hawa watu wa kuzimu, hawa waganga wa kawaida tu anaweza akakuzindika akakuwekea kinga ambayo unashindwa kuchukuliwa nyota yako.
Ujue sio kwamba labda eti labda kuzindikwa kwa maana sijui labda hivi, hapana. Kuna vitu ambavyo watu wanashindwa kuvielewa. Kuwa mtu wa kuzimu, labda uchawi wa kuzimu ndo kuna vitu ambavyo huwezi kushindana na mtu, au huko ndo unaweza kushindana, yani kwa wewe ndo top scorer, hapana. Kuna watu wengi sana wana mizimu yao mikali sana, kwa hiyo ni ngumu sana kwenda kufanyaje kuchukua yani sijui nikuelekezaje ili unielewe, lakini zaidi sio kwamba labda wewe ukiwa mtu wa kuzimu basi unaamua kufanya jambo lolote unaweza kulifanya likafanyika, hapana. Kuna kushindwa pia, kwa sababu unakutana na vitu ambavyo ni tofauti sana. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa sababu sio labda waganga labda ndo wanasababu, kwa sababu ukija kuangalia mfano hao waganga wapo huko kuzimu. Sasa ni ngumu sana kufanyaje kuruhusu kitu ambacho amekuwekea kimetoka huku kuzimu na kifanyaje kikatolewa. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana. Sijapo umenielewa namaanisha nini.
Sawa. Na yupo mtu mwingine hapa pia naye ameuliza, amesema nyota ambayo imechukuliwa inafanana na nini? Na je, inawekwa kuzimu? Na je, huko kuzimu kuna store?
Nyota labda nimuelekeze huyo mtu. Nyota haiwezi kuonekana, labda nyota kama nyota inatumika tu kama nyota, lakini nyota ni kitu ambacho kina yani unakuwa unatabiriwa. Mfano ambaye wewe kitu ambacho unaweza ukafanya, kila ukifanya kitu chochote kinafanyaje, kinafanikiwa. Yani labda ukifungua genge linafanikiwa, ukifanya kitu chochote kinafanikiwa kwa sababu una nyota. Yani nyota ni kitu ambacho kinapendwa na watu. Sijui unanielewa?
Yani maana yake huwezi kuiona kwa macho ya kawaida yani.
Ya, sasa
Yani kama vile tunaziona nyota za angani, si haimaanishi nyota ni hizo. Ni ile baraka ama karama ambayo amekupa Mwenyezi Mungu, naweza kusema.
nyota ni nuru ambayo inang'aa, lakini hiyo nuru ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu pekee ndo anaweza kutoa hiyo nyota. Lakini pia hizo nyota sisi sasa nyota na bahati vitu vitofauti.
Ama bahati.
Nyota yani nyota na bahati vitu vitu. Bahati inatokea yani inatokea kwa mwaka inaweza kutokea mara moja, lakini nyota wewe unayo tu milele. Yani wewe una nyota tu. Labda mtu aje afanyaje atoe nyota yako.
Umebarikiwa kuwa hivyo.
Ndio hivyo. Yaani umebarikiwa moja kwa moja kama ulivyosema ya.
Haya. Kuna mwingine pia naye anauliza kwamba anauliza kuhusu kulishwa na kunajisiwa ndotoni. Haswa huwa ni jini ama ni mchawi ndo ambaye anafanya vitu hivyo? Yaani mtu ambaye labda anaota analishwa vitu fulani, na vile na mwingine anaota anafanya mapenzi akiwa yupo kwenye ndoto. Anauliza huo ni uchawi ama pia ni majini? Kwa sababu wewe ni kiongozi, ulikuwaga kiongozi wa wachawi na majini.
Kabla sijafika kwa swali hilo, hilo swali la pili limefika kwa sababu wewe mtu aliuliza nyota zinahifadhiwa wapi. Kabla sijafika kwa swali utaniuliza hilo swali ili nielewe vizuri. Namjibu kama ifuatavyo kwamba nyota endapo tunazichukua, hii swali sio mara pili, hii nahisi mara pili najibu tena. Nyota ambazo tunazichukua tunaenda kuzihifadhi, zinakuwa nyingi nyingi sana. Hizo nyota ambazo mtu anakuja akija kule waga anapewa ili afanyaje? Yaani kama yeye nyota hana, waga anaongezewa nyota imadi anapendwa. Nyota zingine zinakuwa una uwezo wa kumpandikiza mtu akawa na nyota so ambayo sio za watu wengine, ukampandikiza mtu na kweli akawa maarufu na akasifika sana. Lakini pia hizo nyota tunazihifadhi ni nyingi sana, ndio maana kuna malikia wa kule kuzimu ambapo yeye anapenda sana nyota na damu. Yaani anapenda sana nyota na damu. Ukimpelekea nyota na damu waga anashukuru na anafurahi pia. Tuendelee swali ambalo unalosema lingine.
Kabla ya hapo labda niongezee swali lingine, kwa sababu kuna baada ya kujibu hayo kuna mwingine anaweza akaibuka akasema kwamba je, unaweza kurudisha nyota ambayo imechukuliwa? Na labda naweza nikauliza hilo kwa niaba ya wengine ambao labda wangeuliza baada ya hilo.
Nyota naweza kurudisha. Sio kwamba labda najisifu, hapana. Nyota naweza kurudisha.
Inarudi kabisa.
Inarudi moja kwa moja. Ndio.
Sawa, tuachane na hayo. Ili sasa swali ili bado hujalijibu kwa huyu mtu ambaye alikuwa anasema kwamba nikuulize kuhusu kulishwa na kunajisiwa ndotoni, haswa huwa ni jini ama ni uchawi?
Kifupi Kuna zile za kawaida, kwa mfano kuna ile umepevuka, kwa sababu umepevuka kinaenda kibiology zaidi, umepevuka kama mtu umepevuka kama hilo tendo muda wote katika akili yako unakuwa unalihifadhi, linakuwa linakuja na linajirudia mara kwa mara. Hicho kitu cha kuota labda kwa mtoto wa kiume unafanya mapenzi na mwanamke kwa sababu labda afu mwanamke unakuwa unamjua, afu mwanamke unampenda. Yani hiyo ipo hivyo, ipo wazi, inajulikana. Lakini kuna ile ishakuwa sasa too much, inakuwa sasa inazidi, kila kukicha wewe unaota hivyo. Kuna kitu kwa mtu wapo, kwani hilo swala hata kwa mtoto wa kike akipevuka lazima ahisi hivyo anafanya mapenzi, na kweli akiamka asubuhi anaonekana kweli ametoka kufanya kama mapenzi, kama kitendo kilichofanyika kinaonekana kwa mtoto wa kiume, na kweli yani ipo wazi kwa mtoto wa kiume akiamka asubuhi kwa anajikuta ipo katika hali hiyo.
Kwa mtoto wa kike je? Maana wengine wa kike.
Lakini pia nikizungumza kuhusu hilo swala, kuna majini wanaita majini mahaba, si kama unaelewa hayo tu ya kidunia, tena haya madogo sana. Kuna majini mahaba, watu wanapandikizwa sana majini mahaba, ambapo wewe muda wote anawaza pepo la ngono, yani muda akili zake zote zinawaza ngono, yani asipofanya tendo la ngono labda ndani ya wiki mbili wiki tatu ajisikii amani, ajisikii raha. Kwa anatafuta kwa vyote ili afanyaje atimize. Kwa hiyo mtu anakuwa na pepo la ngono, sio kibiolojikali labda kimwili ambapo inakuwa kawaida tu, hapana. Hilo ni pepo la ngono moja kwa moja ambayo ametupiwa. Kwa hiyo yeye muda wote anaamini katika kufanyaje, kufanya tu mapenzi muda wote hivyo.
Sawa, na kuhusu swala la kulishwa vitu ndotoni na nini na nini.
Kuusha vitu sasa, hilo moja kwa moja inakuwa ni umetupiwa jini. Sasa hilo jini ambapo linakuwa yani wewe unahisi unakula na ukiamka asubuhi mbona kawaida tu watu wanacheza, mbona mimi nisheko, yani hiyo ya kuchukua watu kuwafanya misukule kufanya nini, kwa muda mwingine siwafanye misukule nachukua tu naalimisha, hiyo kitu cha kawaida sana. Mtu unaota hivyo lakini kitu umefanywa kweli ni hivyo. Ukiamka asubuhi unakuta mbona nilikuwa nakata hadi nywele zao za sehemu za siri, na kweli mtu anaamka asubuhi anajikuta kweli nywele za sehemu za siri hana. Nilikuwa naalimisha, kuna mashamba fulani nilikuwa nayo kule Nzega, nilikuwa naalimisha pia. Kwa hiyo hayo yani yasiwastue, ni yapo tu kidunia, yapo sana kidunia hapa.
Kwa hiyo hao ni wachawi ama ni majini? Maana hapa ameuliza hao huwa ni wachawi ama ni majini.
Sasa inategemea, kuna jini la kutupikiwa na mchawi ambaye ametumwa tu kwa ajili ya kukuchezea. Inategemea sasa hapo. Kwa sababu kwa mchawi hayupo kwa ajili ya lengo la kukuharibia tu. Lakini jini yupo kwa ajili ya atoki na yeye muda wote anakuwa tu anapoa. Ukishamtoa ndio umeshatoka moja kwa moja.
Sawa, tutaendelea kuchanganua maswali moja baada ya nyingine kadri siku ambavyo zinazidi kwenda na kadri ambapo tutakuwa tunapata wasaa wa kuweza kuuliza yale ambayo tunatamani kumuuliza bro hapa. Sasa nafikiri tulishia pale ambapo unamzungumzia yule mtumishi ambaye ulisema ana nguvu za kweli, mtumishi ambaye wewe mwenyewe umekiri kwamba huyo mtu bwana, hata wewe saizi unaweza ukawa direct watu wakaenda na wakatatua matatizo yao. Pale ndipo ambapo tuliishia. Baada ya hapo ilikuwaje kuwaje?
Nikisema hadi sasa hivi sijui yupo au hayupo sijajua, kwa sababu mimi nilisema tu kwa sababu kipindi hicho nipo, lakini sija kumfuatilia, lakini nakumbuka tu jina lake na mwenyewe sasa sijui kama yupo au hayupo. Watumishi wapo wengi, lakini hata kwa majina nawasahau, so huyo tu mmoja. Watumishi ni wengi sana ambao unatumwa na nguvu za Mungu na pia unafanya unashindwa, lakini sana sana asilimia kubwa ni wachache sana wenye nguvu za Mungu, wapo kwa ajili ya kuact tu, kudanganya tu watu, kujua tu bla bla kwenye Biblia mbili tatu, basi anahisi moja kwa moja anafanyaje, anaweza akatoa pepo na akapiga hela kwa staili hiyo tu. Kama ulivyosema kwamba mwisho wa siku nikawa naendelea na ile kazi ambayo nimepewa na ule malkia kule kuzimu. Sasa nikawa nafanya kazi, lakini alinipa mtihani mmoja ambao mtihani kwa kweli nilipewa muda mrefu sana ili nitimize. Niliambiwa ni watoe damu wasichana, yani kwa nguvu yoyote ile, kwa njia yoyote ile, wasichana wasiopungua, yani wasizidi kuanzia, yani waanzie miaka 20 mpaka 30, wasizidi kuanzia 31 kwenda juu, kwa maximum wewe unavyowaona, kwa wasizidi hivyo, na kama wakija wakazidi hivyo, mimi damu yake sitafanyaje, sitochukua. Na wasichana niliambiwa ni wengi sana, niliambiwa wasichana 60.
Niwatoe nini? Niwatoe kafara. Kwa kweli afu niambiwa hivyo, lakini nikapewa muda kidogo, lakini muda kidogo kwangu mimi naona muda ulikuwa ni mchache sana kwa sababu ya kufanya hilo, hayo nini, hayo matukio. Kwa hiyo cha kufanya mimi nikatumia tu akili za kawaida. Nikawa na ili niwateke wasichana au niwachukue wasichana, nikawa kwa sababu asilimia kubwa ya wasichana wengi wanapenda sana starehe, yani kuanzia miaka 20 mpaka 30, wengi hapo katikati wanakuwa wanapenda sana starehe, wanapenda maendeleo ya haraka haraka,
Bila kazi.
Wanaamini wakishapata mwana, yani kazi yao kupata mwanaume mwenye pesa, yani wanajitunza wapate mwanaume mwenye pesa ili wafanyaje, waolewe. Kwa hiyo shaolewa nahisi ndio mtaji wao moja kwa moja. Wana wasichana hao sana sana wanapatikana maeneo ya starehe tu, mfano baa, klabu huko. Kwa ukienda kujichanganya huwezi kuwakosa. Kwa moja kwa moja nilikaa sasa nikajitengea kiasi cha pesa ambacho nikaambiwa endapo nikitimiza kazi hiyo nitapata kiasi cha hela hicho. Kwa mimi hata nikitenga kiasi kidogo cha pesa kwa ajili ya kwa kazi hiyo naingiza hela nyingi sana. Kwa hata mimi nikipoteza kiasi hichi cha pesa, hela nayoingiza ni nini? Ni kubwa sana. Kwa hiyo nikaanza sasa kazi rasmi ambayo nimepewa. Sasa sikuambiwa labda sasa hivi unajua kuna ile unaambiwa na malkia kwamba namtaka mtu huyu, mtu huyu, sura inatokea. Hapana. Wewe uliambiwa tu miaka, yani cheze tu na miaka, nataka damu kuanzia kama nilivyosema, yani inaanzia 20 mpaka 30, asizidi 31 hapo katikati. Na
Yaani ni kati ya 20 mpaka 30.
ndio
Na safari hii umebadilishiwa majukumu, manake kila wakati umekuwa ukibadilishiwa majukumu. Safari hii umeambiwa udili na wasichana tu.
moja kwa moja wasichana tu, sio wanaume wala sio nani, wasichana tu moja kwa moja ndili nao. Kwa hiyo inachotumika hapo ni nini? Ni akili. Akili kwa maana gani? Kama nilivyosema, wasichana kama wanapatikana kwenye kumbi za starehe sana, na wasichana wadogo wadogo ambao wanaamini kuvaa labda kupendeza ni njia ya kumtega mwanaume. Sasa hapo mimi ndo natega hiyo hiyo, anitega ifanyaje? Kwa sababu wenyewe wasi wanataka pesa, basi unatumia hiyo hiyo njia nini? Njia ya pesa. Basi kuna wengine nilifanikiwa yani kwa sababu nikifanya hivyo nishabahatika kumchukua moja kwa moja na muhifadhi. Kwa hiyo si kwa kutoa, yani si kwa kutoa kafara, ni siku moja tu ambao wote 60 wanatolewa kafara. Kwa hiyo kuna wengine
Yaani 60 kwa mwezi.
ndani ya mwezi mmoja ndio nimeshapata
Yaani wanawake 60. Ni idadi kubwa ya watu ujue.
na idadi kubwa, lakini na pia ni changamoto kubwa kwa sababu wanapatikana kwa staili hiyo. Sasa huwezi
Sasa na wakati huo sasa wewe unakuwa sasa hapo huangalii nyota, unaangalia tu huyu ni mtoto wa kike ambaye miaka 20 30, kati ya hapo hauangalii ana nyota hana wala ikoje.
hapo sanga, yani masharti niliyopewa sio nyota. Masharti hapo niliyopewa ni nini? Ni hiyo miaka tu basi. Kwa hiyo masharti ya nyota ni tofauti na jinsi, kwa sababu kila kigezo hizo damu zinachukuliwa kwa design yake. Kuna mtu anaenda anapandikizwa hizo, kwa sababu kafara, ukiona unatolewa kafara kwamba wewe moja kwa moja ile damu yako kuna mtu anapandikizwa na maisha yanabidi fanyaje, yanazidi kusogea. Kwa hiyo labda kwa wakati kipindi kile labda kuna hapa katikati watu walikuwa wanahitaji damu za watu wa design hiyo, kwa moja kwa moja lazima ufanyaje, ipatikane damu za aina hiyo. Kwa hiyo unapewa, tunatumwa sisi ambao ni majenti wa wapi, wa huko kuzimu. Kwa mwisho wa siku nikawa nimejaribu ku kidogo, samani kidogo, nikawa nimejaribu kutafuta kila sehemu, kila kumbi za starehe kuwapata hao madada. Nilibahatika kupata nake kama 30 hivi ndani ya mwezi mmoja, yani ndani ya mwezi mmoja.
Ndani ya
Sasa wanawake 30 wengine ikawa ni nini? Ni mtihani kidogo.
nataka unielezee sasa ni utaratibu gani ambao ulikuwa ukiutumia kuwakusanya hao wanawake mpaka kwenda kufikisha idadi ya wanawake 30 60. Ni kwa mipango ipi ama njia gani ambayo hasa ulikuwa ukitumia kuwapata hao wadada? Kipi hasa ulichokuwa ukitumia? Ni uchawi, nguvu ya nini ama nini na nini?
Nguvu tu ya pesa. Mfano natoka tu nyumbani na hela kama 700,000 hivi, naenda nazo kwa ajili ya tu starehe hiyo tu. Na endapo siku akileta shobo hata wawili naondoka nao. Yaani siku akileta shobo hata wawili nafanyaje, naondoka nao. Basi kifika pale agiza, yani sio kumbi ndogo ndogo, kumbi kubwa kubwa. Agiza vinywaji, kuna wale ambao wanaita shobo, wale kileta shobo wale mimi ndo nafanyaje, ndo nadili nao. Kileta shobo, kaka Wenye tamaa wale, kaka hivi na hivi hivi na hivi, kwa sababu unaona umependeza, una gari pembeni.
Wenye tamaa.
Sasa wanaona sasa huyu ndio jinsi ya kufanyaje wa kumpiga, kumbe lengo lao mimi nifanyaje, niwapige wao. Kwa wakiona vile umemetisha mzuri, handsome, kwa afu na pesa, afu ni kijana mdogo, bwana mdogo, basi wanaanza kujifanyaje, kujigonga gonga.
Wakati huo bado unapiga makofia hayo, lakini au
Kofia sipigi hizi kofia za njaa kali bwana kipindi hicho. Hapana bwana, sipigi kofia hizi za njaa kali hizi za njaa kali hizi za kuchoka sana hizi sasa hivi. Kwa piga kofia kepo nzuri kabisa za kidoni kidogo za 30, 35,000. So kofia hizi za kishamba shamba na material mazuri, material mazuri sana.
Maana kuna jamaa mmoja alisema kwamba hayo makofia umetoka nayo kuzimu.
Acha masiara basi, kuzimu wanagama kofia. Japokuwa wewe kuzimu kuna kila kitu, kuzimu kuna kila kitu. Kwa sababu kuna wakati mimi kuna vitu ambazo siwezi kuchukua tu duniani, navichukua kule kule kuzimu, napanda navyo huku ulimwenguni, kwa sababu kama nilivyokuambia kuzimu kuna joka ambalo joka kitaka chochote kile unafanyaje, unapewa. Kwa hiyo mimi kuna mengine nilikuwa nachukua moja kwa moja kutoka kuzimu napeleka tu duniani na survive na maisha yanaendelea kama kawaida.
Kwa hata huko kuzimu hukutaka kuomba dawa ya kuziba hicho kipara ambacho ulipata miaka nenda rudi, hicho ambacho hakioti nywele, ni kama sehemu ambayo imelaaniwa hapo.
Sasa kuna mambo fulani unafikiria mengi sana. Sasa unafikiria kuziba kipara, kati kuna mambo mengi unatakiwa uyafanye, utakumbuka muda gani kuziba hicho kipara. Kwa hiyo unaendelea tu na maisha, unaendelea tu na maisha. Lakini kinaniumiza sana kwa sababu unaonekana bwana mdogo lakini unaonekana kama mtu mzima, mtu mzima.
Mtu anaweza kafikiri ni Rastaman hayo makofia ambayo unapiga.
Hamna, sio rasta, sio rasta, Bomali au hamna, sio. Kwa hiyo nikawa sasa na
Ndio.